Baba, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru Mungu mwenye uweza. Baba, ninasema asante kwa kuwa ni siku nyingine tena. Ni wewe uliyesema nitafuteni maadamu napatikana. Tazama Baba, tu kazi ya mikono yako. Kwa saa hii na wakati huu tumekufuata wewe, tumekukimbilia wewe. Nami Baba, ninaomba kuanzia saa hii, ninasimama kinyume na kila falme na mamlaka za giza. Ninasimama kinyume na kila kazi za kishetani zinazoendelea tokea kuzimu ya angani, kuzimu ya baharini, chini ya bahari, kuzimu ya nchi kavu, na kwenda kinyume nazo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninaomba kuanzia saa hii, Mungu uliyekuwepo na utakayeendelea kuwepo, Baba, haujawahi kutupungukia ndani ya nyumba yako hii. Nami ninaomba mara hii tu Baba, ukaunyoshe mkono wako kwa upya tena, ni ule mkono wa kuume wenye haki yako Baba, ukatusaidie, ukatushike, ukatutie nguvu kwa upya tena. Ninakushukuru Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa kuwa imekuwa nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisikie kila mmoja akisema amen. Niombe sasa tuketi na waimbaji wetu wachukue nafasi sasa, tuwashangilie wanapoenda kuketi. Ongeza makofi ya shangwe kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa, tumsifu Yesu Kristo. Amen. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote kwenye ibada ya siku hii ya leo. Uliye mwenyeji, hata wewe uliye mgeni, karibu ujisikie uko ndani ya nyumba ya Mungu Yehova, na amani ya Kristo Yesu itawale juu ya kila mmoja. Sasa nikuombe kwa dakika chache, kwa pamoja tukaweze kujifunza na kusikia kutoka kwa Bwana. Amen, amen. Kwa wale waandishi, nitafundisha kwa habari ya kuvunja vifungo vya kishetani. Mwambie jirani yako kuvunja vifungo vya kishetani. Rudia tena, mwambie kuvunja vifungo vya kishetani. Amen, amen. Sasa tufungue kwa pamoja kile kitabu cha Marko 9 mstari ule wa 16 mpaka 29. Marko 9, nitaanza mstari ule wa 16. Niazime masikio yako kwa dakika chache, kutokea hapo Mungu anakwenda kutusaidia. Imeandikwa hivi: akawauliza, mnajadiliana nini nao? Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagapo umbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini?
Mleteni kwangu. Ule mstari wa 20, wakamleta kwake, hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa. Biblia inasema wakamleta kwake, hata alipomwona, mara yule pepo akamtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na utusaidie. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi na kuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamwinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Namna hii, namna hii, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka nimesema tutajifunza kwa pamoja kwa habari ya kichwa cha somo kinachosema kuvunja vifungo vya kishetani. Sio kuvisambaratisha, kuvunja vifungo vya kishetani, sio kuvisambaratisha, ni kuvivunja. Amen, amen. Sasa kutoka kitabu hiki cha Marko ile sura ya 9 tunaona kwamba alikuwepo mtoto mmoja. Mtoto huyu alikuwa mgonjwa, alikuwa na ugonjwa wa kifafa, wa kuanguka katika maji. Ugonjwa huu umekuwa ukimtesa kwa kipindi kirefu, umekuwa ukimtaabisha kwa muda mrefu, lakini ikafika mahali walio wazazi wake wakampeleka ili aweze kupokea uponyaji. Walipompeleka kwa wale wanafunzi, Biblia inasema alikuwepo mtu mmoja katika ule mkutano, akamwambia mwalimu, Nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Kuna kitu cha kujifunza. Kumbe pepo kwa maana ya shetani ana uwezo wa kuwa chochote kile, ana uwezo wa kuwa kifungo chochote kile. Lakini nimemleta mwanangu, ana pepo bubu. Unamwona mtu aongei, kumbe ni shetani amegeuka kuwa bubu. Unamwona mtu asikii, kumbe ni shetani amegeuka kuwa uziwi. Unamwona mtu aongei, kumbe ni shetani amegeuka anamfanya kuwa bubu. Shetani ana uwezo wa kuwa chochote kile, lakini Biblia inasema kuna mahali ambapo Yesu alipotaka yule mtoto aletwe, alipomkemea yule pepo mchafu, Biblia inasema alinena naye akamwambia, ewe pepo bubu, bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Anasema mimi nakuamuru umtoke huyu, wala usiingie tena. Ni Yesu anasema, hawezi akasema kwa jina la Yesu na kuamuru umtoke, kwa kuwa ni yeye mwenye jina. Anasema mimi na kuamuru umtoke huyu, ewe pepo bubu na kiziwi. Tunaendelea kujifunza kwamba unaweza ukamwona mtu ni kiziwi, kumbe shetani ameingia ndani yake, yamkini toka kuzaliwa kwake. Kwa hiyo akawa kiziwi, asikii, kumbe ni kifungo. Shetani ameingia kuwa pepo wa uziwi, ameingia kuwa pepo wa ububu, ameingia kuwa pepo wa upofu kabisa. Unamwona mtu haoni, kumbe ni kifungo. Shetani amekaa kuwa upofu. Mtu aneni, shetani amekaa kuwa bubu. Mtu aongei, shetani amekaa, amegeuka kuwa hicho kifungo. Sasa nikasema utaniazima masikio yako kwa dakika chache tuweze kujifunza kwa habari ya kuvivunja vifungo vya kishetani. Kumbe ububu ama uziwi ama upofu ama chochote kile chenye uharibifu juu ya maisha yako kilichokaa kama kifungo, yapaswa leo kivunjwe, yapaswa leo kisistahimili kutenda kazi ndani yako kwa njia ya kuvunjwa. Amen, amen. Kabla sijasonga mbele, hebu useme maneno haya pamoja nami. Sema: kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Kuanzia sasa nasimama kinyume na kila aina ya vifungo vya kishetani juu ya maisha yangu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nasimama kinyume na kila aina ya vifungo vya kishetani juu ya maisha yangu.
Nasimama kinyume na kila aina ya vifungo vya kishetani juu ya maisha yangu.
Nasimama kinyume na kila aina ya vifungo ya kishetani juu ya maisha yangu.
Kuanzia sasa ninanena na wewe jini uliyekaa kama kifungo, uliyekaa kama kifungo kwenye maisha yangu, ninaamuru kuanzia sasa, ninaamuru kuanzia sasa, kifungo chochote cha kishetani kwenye maisha yangu, kifungo Chochote cha kishetani kwenye maisha yangu, na uachilia moto wa Bwana.
Kuanzia sasa ninanena na wewe jini uliyekaa kama kifungo, uliyekaa kama kifungo kwenye maisha yangu, ninaamuru kuanzia sasa, ninaamuru kuanzia sasa, kifungo chochote cha kishetani kwenye maisha yangu, Kifungo chochote cha kishetani kwenye maisha yangu, na uachilia moto wa Bwana.
Kwa moto huo, ninaamuru vifungo hivyo viyeyuke kwa moto wa Bwana, viyeyuke kwa moto wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Kuanzia sasa, kuanzia sasa, na uachilia moto wa Bwana, na uachilia moto wa Bwana, Ninayeyusha vifungo vyote, ninayeyusha vifungo vyote vya kishetani, kuanzia sasa, kiwe ni kifungo cha magonjwa, kiwe ni kifungo cha madeni, cha aibu, cha ajali, cha mauti, kuanzia sasa, kwa moto wa Bwana, ninaamuru kiyeyuke, ninaamuru kiyeyuke, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Amen.
Kwa moto huo ninaamuru vifungo hivyo viyeyuke kwa moto wa Bwana, viyeyuke kwa moto wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, na uachilia moto wa Bwana, na uachilia moto wa Bwana. Ninayeyusha vifungo vyote, ninayeyusha vifungo vyote vya kishetani, kuanzia sasa, kile kifungo cha magonjwa, kiwe ni kifungo cha madeni, cha aibu, cha ajali, cha mauti, kuanzia sasa, kwa moto wa Bwana, ninaamuru kiyeyuke, ninaamuru kiyeyuke, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wewe uliye mgeni, ukiona naongoza hivyo, fuata, ndio nakwenda hivyo. Unapotamka ndipo unapoyakomboa maisha yako, kwa kuwa imeandikwa, maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Sasa usikae kimya. Kuomba kwako ndio ukombozi wa maisha yako. Kuomba kwako ndio ushindi wa kesho yako. Amen, amen. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninaamuru ulimwengu wa roho, ninaamuru ulimwengu wa roho, jini yoyote aliyekaa kama kifungo, eneo la afya yangu, la uzao wangu, la biashara yangu, la huduma yangu, ya kazi yangu, kuanzia sasa, naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana, Kwa moto huo, ninaharibu vifungo vyote vya kishetani, nateketeza vifungo vyote vya kishetani, ninaamuru viteketee kwa moto wa Bwana, viteketee kwa moto wa Bwana, Naongea na wewe jini, wewe ni roho, una masikio, sauti hii unaisikia, Kuanzia sasa, ninaagiza kwa moto wa Bwana, yeyuka, yaachie maisha yangu, kwa moto wa Bwana, yeyuka, yaachie maisha yangu, kwa moto wa Bwana, ninaamuru yeyuka, nateketeza vifungo vyote vya kishetani vilivyohusika kuyafunga maisha yangu, na viteketeza kwa moto wa Bwana, na viteketeza kwa moto wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kifungo cha kishetani kilichohusika kuyafunga maisha yangu leo, nauachilia moto wa Bwana, nauachilia moto wa Bwana, nateketeza vifungo hivyo vya magonjwa, vya ajali, ninaamuru viteketee kila kifungo cha magonjwa, kila kifungo cha udhaifu, kila kifungo cha aibu, cha madeni juu ya maisha yangu, ninaamuru kiteketee kwa moto wa Bwana, kiteketee kwa moto wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninaamuru ulimwengu wa roho, ninaamuru ulimwengu wa roho, jini yoyote aliyekaa kama kifungo, eneo la afya yangu, la uzao wangu, la biashara yangu, la huduma yangu, la kazi yangu, kuanzia sasa, naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana, naachilia moto wa Bwana. kwa moto huo ninaharibu vifungo vyote vya kishetani, nateketeza vifungo vyote vya kishetani, ninaamuru viteketee kwa moto wa Bwana, viteketee kwa moto wa Bwana. Naongea na wewe jini, wewe ni roho, una masikio, sauti hii unaisikia. kuanzia sasa, ninaagiza kwa moto wa Bwana, yeyuka, niachie maisha yangu, kwa moto wa Bwana, yeyuka, yaachie maisha yangu, kwa moto wa Bwana, ninaamuru yeyuka, nateketeza vifungo vyote vya kishetani vilivyohusika ninafunga maisha yangu, naviteketeza kwa moto wa Bwana, naviteketeza kwa moto wa Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kifungo cha kishetani kinachohusika ninafunga maisha yangu leo, nauachilia moto wa Bwana, nauachilia moto wa Bwana, nateketeza vifungo hivyo kwa ugonjwa, vya ajali, ninaamuru viteketee kila kifungo cha magonjwa, kila kifungo cha udhaifu, kila kifungo cha aibu, cha madeni juu ya maisha yangu, ninaamuru kiteketee kwa moto wa Bwana, kiteketee kwa moto wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Unapoomba ndio ukombozi kwako. Kitabu kile cha Waamuzi ile sura ya 15 mstari ule wa 9 na kuendelea. Waamuzi 15 9 mpaka ule wa 16 nitasoma. Imeandikwa hivi: Basi Wafilisti wakapanda wakapiga kambi yao katika Yuda, wakajieneza katika Lehi. Watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi? Wakasema, tumepanda ili kumfunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasonga mbele, niseme maneno machache. Hawa walikuwa ni Wafilisti. Biblia inawaelezea kwamba walipanda mpaka mahali fulani, eneo fulani, wakaweka kambi yao. Hiyo kambi waliiweka eneo la Yuda, mahala panapoitwa Yuda. Wafilisti wakaenda mpaka eneo, walipofika mahali hapo wakaweka kambi yao katika Yuda. Biblia inasema baada ya kuiweka hiyo kambi katika Yuda, wakajieneza katika Lehi yote, wakajieneza mashariki ya Lehi yote, magharibi ya Lehi yote, kaskazini ya Lehi yote, kusini ya Lehi yote. Wakati wa kujieneza kwao, ndipo watu wa Yuda wanaamka usingizini sasa. Sijui walikuwa wamelala mpaka watu wanaingia kwenye eneo lao, wanaijenga kambi eneo lao, wameshajieneza. Biblia inasema watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi? Wafilisti nao wakasema, tumepanda ili kumfunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi. Kwamba kusudi la kupanda na kujenga kambi katika Yuda na kuanza kujieneza katika Lehi yote, kusudi ni moja, zumuni ni moja. Kuna mtu tunayemtafuta mahali hapa, kazi yetu ni moja ya kumfunga, kisha tumtende kama alivyotutenda yeye. Lakini ule mstari wa 11, ndipo watu 3,000, mwambie jirani yako 3,000, mwambie jirani yako 3,000. Biblia inaelezea ndipo watu 3,000 wa Yuda wakateremka hata ule ufa wa jabali la Etamu, wakamwambia Samsoni, je, hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala? Hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala? Bila shaka alijiuliza, wanatutawala kwa jinsi gani? Wanatutawala kwa namna ipi? Hujui ni nini hii basi uliotutenda? Akawaambia, kadiri ile walivyonitenda mimi ndivyo nilivyowatenda wao. Samsoni anawajibu wale watu 3,000 wa Yuda. Ni ndugu hawa, wamemfuata mpaka mahala alipo na kumwambia, Wafilisti wanatutawala kwa kuwa sasa wameshapanda mahala tulipo na kujenga kambi na kujieneza Lehi yote. Ishara tosha wanatutawala. Umefanya nini? Niliwatenda kama walivyonitenda. Ule mstari wa 12, wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti. Samsoni akawaambia, niapieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia. Hawa mabwana 3,000 wanamwambia ndugu yao, wanamwambia Samsoni, kusudi la sisi kushuka mpaka katika ufa wa jabali la Etamu, mahala ulipojificha, kusudi lililotuleta hapa sisi unaotuona tusiopungua 3,000, tumeshuka ili kukufunga tupate kukutia katika mikono ya wale Wafilisti ambao wanaonekana wanatutawala. Kifungo hicho tunaanza kuona kwamba namna ambavyo mtu anaweza akafungwa, kwamba anayemfunga mtu ni azime sikio lako, mimi ndo naondoka na dakika 20 tu. Tunaanza kuona kwamba mtu anayemfunga ama anayefungwa, anayehusika hatoki mbali, ni wa karibu. Aweza akawa ndugu, aweza akawa jirani, hatoki mbali. Maana yake ni nini? Inawezekana uko kwenye kifungo fulani, lakini aliyehusika kufunga kifungo hicho sio mtu wa mbali, ni mtu wa karibu yako. Kama sio ndugu, anaweza akawa jirani yako. Kama sio jirani yako, anaweza akawa mfanyakazi mwenzako. Na kama sio mfanyakazi mwenzako, anaweza akawa mfanyabiashara mwenzako, anaweza akawa mkulima mwenzako, anaweza akawa hata mshirika mwenzako kabisa. Anapochungulia na kuiona kesho yako na kuiona baraka yako, kwa kuwa ana wivu ndani yake, hakubali. Anasema lazima nimfunge, baraka niliyoiona asiishi, asiitawale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Iko hivyo. Sasa tunawaona watu 3,000 ambao wameshuka mpaka kwenye ule ufa mahala alipokaa Samsoni. Wameshuka ili waweze kumfunga. Yupo kwenye lile jabali la Etamu amekaa, amejificha, lakini anambia tumeshuka tukufunge, kisha tukukabidhi mikononi mwa wale wanaotutawala, wanaotutesa, wanaotutaabisha, ndugu, watu wa karibu. Hao ndio walioshuka wamfunge. Lakini Samsoni akawaambia, niapieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia, kwamba mniapie kama hamtaniua, kwa sababu mkishanifunga nitakuwa sina nguvu tena ya kujitetea, nitakuwa sina nguvu tena ya kujipigania, nitakuwa sina nguvu tena ya kujibu mashambulizi dhidi ya adui zangu, dhidi ya watesi wangu. Nitakuwa sina nguvu tena. Niapieni kama hamtaniangukia, kama hamtaniua. Ule mstari wa 13, wakamwambia wakisema, vema, lakini tutakufunga sana. Mwambie jirani yako sana. Rudia tena, mwambie sana. Kwa maana hata aliyekufunga wewe wa karibu yako juu ya ugonjwa uliokuwa nao, juu ya shida uliokuwa nayo, juu ya tabu uliokuwa nayo, alikufunga sana. Hawa mabwana wakamwambia wakisema, vema, lakini tutakufunga sana na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya. Mwambie jirani yako, kamba mbili mpya,
Kamba mbili mpya.
kamba mbili mpya.
Kamba mbili mpya.
Amen, amen.
Amen.
Wakamchukua kutoka huko jabalini. Ndugu wakasema, sawa, na umejibu vema. Tutakachokifanya, tutakufunga sana, lakini kifungo tutakachokitumia ni kipya, hakijawahi kumfunga mtu. Ani kifungo tunachokufunga wewe ni kipya, hakijawahi kutumika mahala popote pale. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona, mara baada ya Samsoni kufungwa kwa kamba mbili mpya, vifungo vipya, takufunga sana. Biblia inasema tendo la Samsoni kufika Rei, mahala ambapo walikuwa wamejieneza wale adui zake, wataabishaji wake, wakaanza kupiga kelele. Wakati wanaanza kupiga kelele, kwa sababu wamemuona wanayemtafuta, ambao iliwasababisha waweke kambi wajeneze, wanayemtafuta shafungwa. Bila shaka inawezekana alifungwa mikono yake, pengine hata na miguu yake, kwamba tumemfunga ili asiweze kuleta zala lolote lile, ili asiweze kulipa kisasi chochote kile. Adui yule akaanza kufurahi kwa maana ya kupiga kelele. Wafilisti wakaanza kushangilia kwamba tunayemtafuta amefungwa, kilichobakia ni sisi, tumtende kama tutakavyo. Alikuwa anatembea, sasa atembei, wanafurahi. Alikuwa anacheka, sasa acheki, analia, wanafurahi. Alikuwa ana furaha, sasa hana furaha, ana huzuni, wanafurahi. Yaani wanafurahi kwa uko kwenye kifungo fulani, lakini nakwambia hivi, wewe sio wa kwanza ambao adui zako wanafurahi kupitia kile kifungo ulichokuwa nacho. Wako ambao kwa ugonjwa huo wanafurahi, kwa shida hiyo wanafurahi, kwa huzuni hiyo wanafurahi, kwa mateso wanafurahi. Lakini nakwambia hivi, wewe sio wa kwanza kufurahiwa na adui zako na watesi wako na watabishaji wako. Ilishai kutokea miaka hiyo, walipomuona Samsoni amefungwa, wakaanza kupaza sauti wakisema, tunayemtafuta tumempata, tutamtenda kama tutakavyo, kwa kuwa hawezi kukimbia tena, hawezi kutembea tena. Eti wanashangilia, wanasahau kwamba mtu yule ana roho wa Bwana, atashuka juu yake kwa uweza utokao juu mbinguni, na kila kifungo kitayeyuka kama mshumaa uyeyukavyo katika moto.
Amen. Amen.
Wanasahau, wao wanapiga kelele na kuambia hivi, inawezekana uko kwenye shida fulani, adui yako anashangilia, afadhali limempata lile, afadhali limemkumba hili. Na kuambia hivi, wewe furahi, ni saa chache zijazo. Wewe furahi, ni muda mchache ujao, hatutavuka na wewe, tutavuka na wewe, moto wa Bwana utakulamba.
Amen. Amen.
Nasema hivi, wewe cheka tu, wewe furahi tu kwa shida niliyokuwa nayo, kwa tabu niliyokuwa nayo, lakini Roho wa Bwana yu juu yangu, atashuka kwa uweza ule ule, na kile kifungo kitayeyuka, na mimi nitawatenda kama nitakavyo.
Amen. Yes. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah.
Aha, unashangilia, unashangilia kwa ugonjwa niliokuwa nao, unashangilia kwa shida niliyokuwa nayo, unashangilia kwa madeni niliyokuwa nayo, unashangilia kwa aibu niliyokuwa nayo. Wewe shangilia tu, lakini nakwambia hivi, yuko Roho wa Bwana atakayeshuka juu yangu kwa uweza ule ule, kwa nguvu ile ile, kwa mamlaka ile ile itokae juu mbinguni.
Amen.
Atakaposhuka kile kifungo kitayeyuka, kitayeyuka, kitayeyuka.
Amen. Amen.
Nitakuwa huru, nitakutenda kama nitakavyo.
Amen.
Jamaa wanasherekea, wanafurahi, tuliyemfuata amefungwa, amefungwa. We sema amefungwa tu. Imeandikwa, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, aviringishaye jiwe litamrudia mwenyewe, ategaye mtego utamnasa mwenyewe.
Amen. Hallelujah.
Wewe tega mtego tu, unafurahia ule mtego.
Amen.
Wewe viringisha jiwe tu, unafurahia lile jiwe.
Yes. Yes.
Wewe chimba shimo tu, unafurahia lile shimo.
Amen.
Nakwambia hivi, saa imefika ili neno la Bwana Uliyechimba shimo utatumbukia mwenyewe, uliyetega mtego utakunasa mwenyewe, uliyeviringisha jiwe litakurudia mwenyewe.
Amen. Amen.
Saa imefika ya kumwambia Bwana, nakataa kuanzia saa hii, sivuki na wale adui zangu, sivuki na wale watesi wangu, sivuki na wale wataabishaji wangu walionifunga kwa miaka mingi ndani ya ukoo, walionifunga kwa miaka mingi ndani ya familia, walionifunga kwa miaka mingi eneo lile la biashara, walionifunga kwa miaka mingi eneo lile la huduma.
Amen.
Nasema hivi, sivuki nao kama wana wa Israeli walipokuwa wakivuka bahari ya Shamu.
Amen.
Baba, wale waliowafuatilia, wale watesi waliofuatilia, lile jeshi la Farao lilipowafuatilia, Baba, hawakuvuka na wana wa Israeli.
Amen.
Walipojaribu kuvuka bahari, bahari iliwameza. Na ndivyo itakavyokuwa hata hivi leo kwetu sisi tunapoenda kuvuka.
Amen.
Zimebaki siku mbili hivi, tunapoenda kuvuka mwaka huu, yule aliyesababisha kifungo cha ugonjwa hatuvuki naye, hatuvuki naye, atamezwa, atamezwa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Ardhi itafungua kinywa, itameza uliyesababisha ugonjwa, uliyesababisha ajali, uliyesababisha mauti, uliyesababisha huzuni, uliyesababisha laana.
Yes. Hallelujah.
Nasema hivi, moto wa Bwana utakulamba. Sivuki na wewe, sivuki na wewe.
Amen. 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 Hallelujah.
Hebu sema sivuki na wewe uliye adui, sivuki na wewe uliye adui, uliye mtesi, uliye mtaabishaji, sivuki na wewe.
Sivuki na wewe. Adui. Sivuki na wewe uliye adui, uliye mtesi, uliye mtaabishaji. Sivuki na wewe.
Itakuwa hivyo hivyo,
Amen.
itakuwa hivyo hivyo.
Amen.
Ni siku mbili tu zimebaki.
Amen.
Ulizoea kunifunga sana, kila nikisimama unanifunga, kila nikitembea unanifunga, kila nikiamka unanifunga. Nasema hivi, imetosha.
Amen.
Vifungo vyako vinayeyuka na sivuki na wewe.
Amen.
Nisonge mbele kidogo. Ule mstari wa 14, alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Hebu piga makofi ya shangwe kwa ajili ya neno hilo. Wanawaza, wanafikiri kwamba utabaki kwenye maisha hayo hayo ya hivyo vifungo. Haiwezekani. Ule mstari wa 15, naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Hebu piga makofi ya shangwe kwa ajili hiyo. Sasa huyu alikuwa ni Samsoni, anasema kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Samsoni nyakati zile silaha iliyokuwa mbele yake aliiona taya ya punda, mara baada ya ile kamba, vile vifungo alivyofungwa kuyeyuka, kukatika na kudondoka mikononi mwake, akaiona taya ya punda. Lakini hivi leo mimi naliona neno la Bwana kama upanga ukatao kuwili.
Amen.
Naliona neno la Bwana kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Amen.
Naliona neno la Bwana kama moto uteketezao. Saa imefika ya kusimama kinyume nayo.
Amen. Hallelujah.
Nitasimama kinyume nayo kuanzia saa hii. Yoyote yule aliyehusika kuanzia Januari mpaka Disemba hii, kila nikipiga hatua yeye kazi yake kufunga, nikifungua yeye anafunga, nikifungua yeye anafunga.
Amen.
Saa imefika, naliona neno la Bwana kama upanga, na ukamata ule upanga na mfyeka ulimwengu wa roho, na kamata ile nyundo na mvunja ulimwengu wa roho, na kamata ule moto na uachilia na mteketeza ulimwengu wa roho.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen. Now Amen.
Kama taya ya punda imepiga watu 1000, je, upanga ambalo ni neno la Bwana Utawafyeka wangapi? Kama taya ya punda imepiga watu 1000, neno la Bwana ni moto uteketezao. Utakapouachilia, wangapi watateketea nao?
Amen.
Imeandikwa neno la Bwana ni nyundo, utakapoiachilia watavunjika vipande vipande. Kuna kitu cha kujifunza kwamba funga baada ya vifungo kufunguliwa na kuwa huru, una silaha za Bwana. Bahati nzuri, silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu atakuangusha ngome. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Imeandikwa, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa leo unapofungua vile vifungo na kuwa huru, utaliona neno la Bwana ni moto ulao. Neno la Bwana ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Utaliona neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili. Wewe utachagua utumie silaha gani? Je, nitumie upanga, nitumie moto ama nyundo? Ila Samsoni majira yale na nyakati zile, baada ya vifungo kufunguka, aliona taya. Taya kwa taya ya punda akapiga watu 1000. Kwa taya ya punda, chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Leo kwa moto wa Bwana watateketea zaidi ya 1000. Amen, amen.
Amen. Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Anayekufunga ukishavunja hivyo vifungo atumwachi. Atufanyaje?
Hatumwachi.
Ukimwacha atakufunga tena.
Amen.
Ukifungua na yeye anafanya kazi ya kufunga. Ukifungua anafanya kazi ya kufunga. Ni saa ya kusimama kinyume nao. Lakini baada ya nini? Baada ya kufungua hivyo vifungo, unasema kuanzia sasa, kwa namna ya rohoni, yoyote yule aliyekuwa anayafunga mafanikio yangu, aliyekuwa anafunga baraka zangu kwa njia ya kazi ama kilimo, aliyekuwa anafunga baraka zangu kwa njia ya ajira ama huduma, aliyekuwa anafunga baraka zangu kwa njia ya ufugaji, kwa njia yoyote ile, nasimama kinyume naye. Wakati huo vifungo ulishavifungua kwa namna ya rohoni, unachomoka ulimwengu wa roho, unakwenda paka mahala alipo, unasimama kinyume nayo, unasema sikubali, leo nina wewe. Kwa neno la Bwana litakuwa moto uteketezao, sitakuacha na kuteketeza na kufuta katika uso wa nchi wa walio hai, ufutike kabisa, kwa kuwa ukibaki utaendelea kufunga, na mimi nasimama kinyume nawe. Utakaposimama kinyume naye, mkono wa Bwana utakuwa pamoja nawe. Amen, amen. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Kuanzia sasa nasimama kinyume na kila kifungo cha kishetani kilichohusika kuyafunga maisha yangu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nasimama kinyume na kila kifungo cha kishetani kilichohusika kuyafunga maisha yangu.
Kuanzia sasa nasimama kinyume na hicho kifungo ulimwengu wa roho na kiteketeza kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nasimama kinyume na hivyo vifungo, ulimwengu wa roho nakiteketeza kwa jina la Yesu.
Ninaamuru kiteketee, ninaamuru kiteketee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaamuru kiteketee. Ninaamuru kiteketee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kifungo chochote cha kishetani, kifungo chochote cha kishetani, cha kijini, cha kijoka, kilichohusika kuzifunga baraka zangu, kilichohusika Kuzifunga baraka zangu na uachilia moto wa Bwana, na uachilia moto wa Bwana, na yeyusha, na yeyusha vifungo hivyo viyeyuke, viyeyuke, maisha yangu yaachiliwe, baraka zangu ziachiliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kifungo chochote cha kishetani, kifungo chochote cha kishetani, cha kijini, cha kijoka, kilichohusika kuzifunga baraka zangu, kilichohusika Kuzifunga baraka zangu na uachilia moto wa Bwana, na uachilia moto wa Bwana, ukayeyusha, na yeyusha vifungo hivyo viyeyuke, viyeyuke, maisha yangu yaachiliwe, baraka zangu ziachiliwe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Sasa twende kwa pamoja tena kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, nitasoma mstari ule wa 32 mpaka 35. Matendo ya Mitume 9:32 35 imeandikwa: Hata Petro alipokuwa akizunguka zunguka pande zote, akawateremkia na watakatifu waliokaa Lida. Akamwona mtu mmoja huko jina lake Ainea. Mtu huyo amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza. Mwambie jirani yako amepooza. Rudia tena, mwambie amepooza. Ni wa miaka 8 wa kitandani, amepooza. Wewe unakata tamaa, nakata tamaa na kakifungo ka ugonjwa akana hata miaka 3. Naongea na mtu hauna miaka 3, huo unaokufanya uhangaike sana, unakata tamaa. Mwenzako miaka 8 amepooza, yuko kitandani, hawezi. Mstari wa 34, Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo, Yesu Kristo akuponya, ondoka ujitandikie. Mara akaondoka. Na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamwona, wakamgeukia Bwana. Watu wote, Biblia inasema waliokaa Lida na Sharoni walipomwona walimgeukia Bwana. Kizazi hicho mpaka kione muujiza, kione matendo makuu ya Mungu, ndio wanajua kwamba huyu ni Mungu. Kweli Mungu anapatikana mahala pale, kweli Mungu yuko mahala pale. Ukikimbilia mahala pale utapata uzima wako, utapata uponyaji wako. Biblia inaelezea watu wote ambao walikuwa wakiishi, waliokuwa wakikaa Lida, walipomuona yule aliyekuwa kalala miaka 8 amepooza, anatembea, amejitwika, wanageuka, ndio wanamgeukia Bwana. Kwa hiyo huwezi kumfuata Bwana, huwezi kumgeukia Bwana mpaka uone miujiza ama usikie matendo makuu eneo lile ama mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kitu cha kujifunza. Huyu alikuwa ni Petro katika kutembea kwake, katika matembezi yake, akiwatembelea wale watakatifu ambao wako lile eneo wanaokaa Lida. Akiwa kule, Biblia inaelezea alimuona mtu mmoja, jina lake anaitwa Ainea. Mtu huyu ni aliyelala kitandani kwa miaka 8, asiyeweza, amepooza. Katika kutembea kwa Petro, alipomuona ndipo alipomwambia Ainea, Yesu Kristo akuponya. Sio mimi Petro, Yesu Kristo atafanyika uponyaji ndani yako. Unayeonekana Umelala kwa miaka 8, Yesu Kristo akuponya. Unapokea uponyaji, Yesu Kristo akuponya. Unapokea uzima, unainuka kwenye hicho kitanda. Usiruhusu huyo alale. Huyo ni mwanao huyo mwenye t-shirt nyeupe, mwanao wangapi? Wa kwanza. Mwambie asilale. Yesu Kristo anamponya leo. Asifanyaje? Asifanyaje? Kama ilivyokuwa kwa Ainea ndivyo itakavyokuwa hata kwake yeye hivi leo. Sawa? Na nyota yake Yesu Kristo anairudisha leo. Fanya mikono yako hivi nione, ya fedha ya nini. Simama, silale. Fanya mikono hivi, uwe na amani, relax tu, nitazame. Unakombolewa sasa na nyota yako inarudi. Nyota ya fedha naiona. Moja, mwisho wangu wa kunena sauti kutatu. Mbili, inakuja, utaiishi, haitatumika mahala popote pale, asema Bwana. Kwa sauti ya tatu, mikono yako ipokee hiyo nyota, na nyota ya safari ya baraka za miguu yako nayo inakuja kwa pamoja. Uviishi wewe na mimi nasimama kinyume na aliyekuwa anavitumia, nasimama kinyume na aliyekuwa anavitumia, nasimama kinyume ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili. Vumilia tu ukombozi wako huo. Naagiza upokee sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru upokee sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na kata, nateketeza na ninavunja vifungo hivyo, kuanzia kwenye hatua za baraka miguu yako, kuanzia kwenye hatua baraka za miguu hiyo, kuanzia kwenye hatua baraka za miguu hiyo, kuanzia kwenye hatua baraka miguu hiyo. Na umimina moto unakwenda, na umimina moto unakwenda, na umimina moto unakwenda. Waliokaa kushikilia baraka za miguu hiyo, kushikilia baraka za mikono hiyo, wanateketea kwa moto lao, wanateketea kwa moto lao, wanateketea kwa moto lao. Nami ninaamuru iishi nyota hiyo, ninaamuru iishi nyota hiyo, naamuru iishi nyota hiyo, nyota ya fedha, nyota ya fedha, nyota ya fedha, nyota ya fedha. Na nena naye, na nena naye aliyekuwa anaishi, aliyekuwa anaitumia ulimwengu wa roho, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto. Wanaachilia baraka hiyo, wanaachilia asili hiyo, wanaiachilia ulimwengu wa roho. Sitawaacha, lazima aishi mwenyewe. Ni saa yake, ni wakati wake, asema Bwana. Ni saa yake, ni wakati wake, asema Bwana. Hamtaweza kuivumilia sauti hii, hamtaweza kuivumilia sauti hii. Hii ni amri, sio ombi. Hii ni amri, hii ni amri. Lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke kwenye hicho kifungo, lazima atoke kwenye hicho kifungo cha hayo mateso, kwenye hicho kifungo cha hiyo shida, lazima atoke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Maisha yako yakombolewe, maisha yako yakombolewe, maisha yako yakombolewe kwa damu ya Yesu, yakombolewe kwa damu ya Yesu, yakombolewe kwa damu ya Yesu. Maisha ya elimu yakombolewe, maisha ya elimu yakombolewe, maisha ya elimu yakombolewe, maisha ya elimu yakombolewe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na amuru yakombolewe, na amuru yakombolewe, na amuru yakombolewe. Wewe uliyekaa kwa miaka mingi, imetosha, imetosha ile miaka uliokaa utumwani, imetosha ile miaka uliokaa utumwani, imetosha. Asema Bwana, ni saa ya ukombozi, ni saa ya ukombozi kwako, ni saa ya ukombozi kwako. Kuanzia saa hii upige hatua kuja hapa nilipo. Piga hatua, maanake tembea.
Tembea. Una shida ya miguu? Mbona unatembea hivyo? Nitazame. Nitazame, wewe nitazame tu. Nitazame, usiangalie chini, nitazame. Mungu anakusaidia leo. Mungu anakuponya leo. Nitazame, acha kuangalia pembeni, niangalie, natisha. We nitazame tu mimi. Nikikwambia nitazame naamaanisha nashindana na wale waharibifu ndani yako. Aliyetumia nyota yako kwa miaka mingi na mwamuru ahame ndani yako. Baraka za mikono yako ziachiliwe. Baraka za hatua ya miguu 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 yako ziachiliwe. Nyota ya miguu, nyota ya miguu, nyota ya miguu inakuja na iamuru iche, na iamuru iche yenye baraka. Nyota ya miguu na iamuru iche yenye baraka zako. Nyota ya miguu na iamuru iche yenye baraka zako. Nyota ya miguu na iamuru iche yenye baraka zako. Na iamuru iche, na iamuru iche. Saa ya kuishi nyota yako, saa ya kuishi nyota yako, saa ya kuishi nyota yako, saa ya kuishi nyota yako iachiliwe, iachiliwe. Kusafiri utasafiri wewe na sio mtu awaye yote wa kusafiri kupitia nyota yako. Wa kusafiri utasafiri wewe na sio mtu awaye yote wa kuitumia nyota hiyo. Na akiza nguvu ile naipeleka shimo nyota yako, nguvu ile naipeleka ishi nyota yako, nguvu ile naipeleka shimoni uishi nyota yako. Lazima, hii ni amri, sina kawaida ya kuishia njiani, sitakuacha, sitakuacha. Lazima urudishe, lazima urudishe kwa damu ya Yesu, lazima urudishe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nyota hiyo inatakiwa, nyota hiyo inatakiwa, nyota hiyo inatakiwa irudi kwa mwenye nayo, irudi kwa mwenye nayo, irudi kwa mwenye nayo. Kama kusoma asome yeye, kama kufanikiwa afanikiwe yeye, kama kusafiri asafiri yeye, kama kushika ashike yeye, kama kuendesha aendeshe yeye, kujenga jenge yeye. Kuanzia saa hii na akiza, na akiza, na akiza ulimwengu wa roho, navunja mkataba wenu, navunja agano lenu, nalipasua vipande vipande, nalivunja vipande vipande, nalipasua vipande vipande. Mnarudisha sasa, mnarudisha sasa, mnarudisha sasa. Hii ni amri, haibishaniwi. Hii ni amri, haibishaniwi. Lazima, lazima. Na ninamtoa mlipomlaza, namwamsha mlipomlaza, namtoa mlipomlaza, namtoa, namtoa, namwamsha, namwamsha. Njoo, kwa jina Yesu, njoo, kwa jina Yesu. Amka na kila kilicho chako, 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 asema Bwana, asema Bwana. Na waliokaa kwa miaka mingi siwaachi, sina desturi ya kuacha. Nikikuona nina wewe, utasalenda wewe, na huyu atapokea kilicho chake. Ardhi aliyoikanyaga na ichemsha kuwa moto wa damu ya Yesu, na igeuza kuwa moto wa damu ya Yesu, na igeuza kuwa moto wa damu ya Yesu, na igeuza kuwa moto wa damu ya Yesu. Ardhi na igeuza kuwa moto wa damu ya Yesu. Ardhi na igeuza kuwa moto wa damu ya Yesu. Ardhi na igeuza kuwa moto wa damu ya Yesu. Kuanzia saa hii ni moto wa damu ya Yesu, ni moto wa damu ya Yesu. Kiumbe kilichokaa, kiumbe kilichokaa kwa miaka mingi cha kishetani, ewe kiumbe cha kijini kilichokaa kwa miaka mingi kushikilia baraka zako, kushikilia asili yako, kuishikilia kesho yako, hakina nguvu tena. Na Nakipeleka kuzimu chini, hakina nguvu tena, nakipeleka kuzimu chini mpaka nchi kinakwenda, hakina nguvu tena, nakipeleka, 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 nakipeleka. Umekaa kwa miaka mingi umeshikilia baraka hizo, umekaa kwa miaka mingi umeshikilia baraka hizo. Na nena na wewe, unanisikia vizuri tu, naongea na wewe, sitakuacha. Saa imefika unang'oka, saa imefika unaondoka, saa imefika unaachia baraka zake, unaachia hatua hizo, unaachia hatua hizo, unaachia hatua hizo, unaachia hatua hizo. Wakusafiri anze kusafiri, wakusafiri anze kusafiri, wakusafiri anze kusafiri, wakusafiri anze kusafiri. Asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana. Lazima, lazima upokee hatua moja zaidi, upokee hatua moja zaidi, upokee hatua moja zaidi kwa damu ya Yesu, upokee hatua moja zaidi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asema Bwana, asema Bwana. Hii ni amri, hii ni amri. Lazima nyota hiyo irudi. Nyota ya miguu yako lazima irudi. Nyota ya baraka za miguu yako lazima ije. Sitakuacha, sitakuacha, sitakuacha. Umwachie huyu mtoto. Naongea na mtu sasa. Naongea na wakala mwanadamu. Naongea na wakala mwanadamu. Rudisha kila kilichouzwa, baraka yake iliyouzwa utumwani, baraka yake iliyouzwa utumwani, irudishwe, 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 irudishwe. Hii ni amri, hii ni amri, lazima, lazima. Na utaweza kuvumilia, ewe mtesi, hutaweza kuvumilia. Nyota ya hiyo miguu lazima ije, nyota ya hiyo miguu lazima ije, nyota ya hiyo miguu lazima ije, nyota hiyo miguu lazima ije juu ya safari yake, iwe ya kielimu, juu ya safari yake, iwe ya mafanikio. Hii ni amri, hii ni amri, hii ni amri. Sina kawaida ya kuishia njiani. Hii ni amri, lazima. Na uliyekaa kwenye mikono jini wa mauti, makata, viganja hivyo, naweka moto kwenye makao yako, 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 naweka moto kwenye makao hayo. Hutaweza kutenda kazi tena, hutaweza kutenda kazi tena, hutaweza kutenda kazi tena. Jini wa uharibifu, hama, hama, rudisha kilicho chake, hama, rudisha baraka yake. Moja, unakwenda. Hii ni amri na anaishi baraka yake. Mbili, unakwenda ulikotoka. Hii ni amri, anaishi baraka zake. Tatu, unakwenda. Hii ni amri, anaishi baraka zake. Ni amri, sio ombi. Rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka. Mama huyu mtoto ushike tumbo. Rudi ulikotoka, rudi ulikotoka. Uliingia tangu utotoni, uliingia tangu utotoni, uliingia tangu utotoni. Naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe. Jini wa uharibifu tangu utotoni, jini wa uharibifu tangu utotoni, jini wa uharibifu tangu utotoni. Nasimama kinyume na wewe, nasimama kinyume na wewe. Imeandikwa, ukimkamata mwizi atalipa mara saba. Nami naagiza kuanzia saa hii, wewe uliyevuna kupitia maisha yake, wewe uliyevuna kupitia maisha yake, naongea na wewe uliyevuna kupitia maisha yake, maisha ya nyota. Shusha mikono usichoke. Hivyo hivyo. Uliyevuna kupitia maisha yake ya utotoni, kupitia maisha yake ya utotoni, umevuna kwa habari ya ile nyota. Neno la Bwana linakwenda, Ulimwengu wa roho, nakausha uchumi wako utokanao na nyota ya mtoto huyu moja. Nakausha uchumi wako utokanao na nyota ya mtoto huyu. Nakausha uchumi wako utokanao na nyota ya mtoto huyu. Kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, napiga kafara yako hiyo roho, napiga kafara yako hiyo, naiteketeza ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naipiga roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, lazima uachie. Hii ni amri. Ninaamuru kuanzia saa hii, ile nyota ya baraka miguu yako, nyota ya baraka miguu yako, nyota ya safari, nyota ya safari, nyota ya safari. Unasoma, umemaliza, ulifeli primary, secondary, primary, secondary, darasa la ngapi? Mwaka gani? Mwaka jana. Nitazame. Tamka maneno hayo kwa uaminifu. Sema kwa damu ya Yesu. Tamka kwa uaminifu. Sema kwa damu ya Yesu.
Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naitaka sasa nyota yangu.
Naitaka sasa nyota yangu.
Naongea na wewe unaitumia nyota yangu.
Naongea na wewe unaitumia nyota yangu.
Naigeuza kuwa moto.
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 Uiachie nyota yangu.
Uiachie nyota yangu.
Uiachie nyota yangu.
Uiachie nyota yangu.
Naitaka sasa.
Naitaka sasa.
Naitaka sasa.
Naitaka sasa.
Naitaka sasa.
Naitaka sasa.
Naitaka sasa. Kwa damu ya Yesu.
Naitaka sasa. Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa namna ya rohoni naifuata.
Kwa namna ya rohoni naifuta.
Kwa namna ya rohoni naifuata.
Kwa namna ya rohoni naifuata.
Pale inapotumika naifuata.
Pale inapotumika. Naifuata.
Pale inapotumika.
Pale inapotumika.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa naiishi nyota yangu.
Kuanzia sasa. Naiishi nyota yangu.
Naimiliki nyota yangu.
Naimiliki nyota yangu.
Naitawala nyota yangu.
Naitawala nyota yangu.
Naiishi nyota yangu.
Naiishi nyota yangu.
Naitawala kwa jina la Yesu.
Naitawala Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Wewe uliyesoma
Wewe uliyesoma uliyesoma
kupitia nyota yangu, nalituma nalituma neno la Bwana likawe moto kwako.
nyota yangu, naituma naituma neno la Bwana likawe moto kwako.
Nalituma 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 neno la Bwana likawe moto kwako.
Haya, tulia.